Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, almar'atu idha kharajat min babi dariha mutazayyinatan muta'attiratan wazawju bidhalika radin au wazawju bidhaka radin buniya lizawjiha bikulli qadamin baitun fi nnar. Watukufu wa Islam, mwanamke yoyote yule ambaye atatoka nyumbani kwake kuelekea sehemu fulani hali ya kuwa ni mutazayina, ni mutaatira, hali ya kuwa amejipamba, ana mapambo, na mutaatira, hali ya kuwa amejipiga mapafyumu ya kunukia kwa hali ya juu kiasi ambacho kwamba anapopita harufu inasikika na mwanaume yoyote yule wa njiani. Lakini katika hiyo hali hiyo mumewe ameridhia, yani mumewe anaridhia kumwona mkewe anatoka ni mwenye kupendeza na ni mwenye kunukia perfume za ghali, tena usikute yeye mwenyewe ndio amemnunulia. Basi mwanaume huyo akiwa katika hali hiyo na akimridhia mkewe kutoka katika hiyo hali ya kupendeza na kunukia, mwanaume huyo atajengewa nyumba ndani ya moto wa Jahannam. Kila mguu atakaokanyaga mkewe kuelekea hiyo sehemu, mwanaume huyo anajengewa moto. Mwanaume huyo anajengewa nyumba ndani ya moto. Kila mguu, kila hatua atakayopiga mwanamke kuelekea katika hiyo sehemu kutembea, mwanaume huyo anajengewa nyumba ndani ya moto. Watukufu wa Islam, siku hizi katika jamii yetu imezoeleka mwanaume akimwona mke wake kapendeza, anatoka kwenda kuonekana na wanaume wengine, ndio anaona raha na anajisifu. Tena mwingine usikute anazungumza kabisa katika mitandao ya kijamii kwamba mke wangu anapendeza, huyu muoneni. Ndio anaona raha ile mkewe kuonekana na watu, mkewe kuonekana nguo fupi fupi alizozivaa kwa kudai kwamba amependeza, kujionyesha maumbile yake mbele za watu. Ndio mwanaume huyo anaona raha, ndio anajua yeye kwamba ndio ameendelea na ametangulia katika hii dunia. Kumbe ni kinyume chake, upo nyuma sana katika hii dunia. Ukijiona wewe unaridhia kumuona mkeo anaonekana na wanaume wengine hali ya kuwa kapendeza na ananukia, kwa sababu katika dini yetu ya Kiislamu hairuhusiwi mwanamke kujipiga mapafyumu kiasi ambacho kwamba ukipita sehemu wanaume wataisikia harufu ya perfume. Hairuhusiwi. Unaruhusiwa kujipiga mapafyumu lakini za saizi ya kati, perfume ndogo ambayo haina harufu, ya saizi ya kati, sio perfume nyingi ukipita huku mwanaume yupo kule anasikia harufu yako. Hairuhusiwi katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini mwanaume anaridhia kwa hilo. Ukijua unajengewa nyumba ndani ya moto kila hatua ambayo ataipiga mkeo. Watukufu wa Islamu, mwanaume mwenye akili timamu, siku zote mwanaume huyo anamficha mkewe. Kwa vipi umdhihirishe mkeo na mapambo na manukato ya hali ya juu ili ajulikane na watu? Ili iweje? Mkeo umemuonyesha kwa watu kapendeza, sawa, ananukia vizuri, sawa. Ili iweje? Ili wanaume wakishamuona wakusifie. Alafu wakikusifia unapata nini? Wakishakusifia unapata nini? Kuna muda tunajilaumu sisi wenyewe katika jamii na katika ndoa zetu, ndoa zinaharibika pasi na sisi kutambua kwamba sisi wanaume pia ndio sababu ya kuharibu ndoa hizo. Kwa sababu gani? Unategemea mkeo anaonekana amependeza kule nje, ananukia, hauoni kwamba ile ni kivutio kwa wanaume wengine, wanaume wasiokuwa na adabu wanaotongoza wake za watu. Mwanamke hujui kwamba yeye ndiyo tatizo ambalo limesababisha mwanaume yule kumfuata, amchukue na amueleze mambo ya haramu, na awe ni sababu ya ndoa yenu kuharibika. Leo hii unajisifu mkeo anajulikana ulimwenguni kwa kupendeza, lakini ndoa ikiharibika unamlaumu nani? Hali ya kuwa hujijui kwamba wewe mwenyewe ndio sababu. Watukufu wa Islam, mwanaume mjanja siku zote anamficha mkewe. Mwanamke mjanja siku zote anapendeza kwa ajili ya mumewe. Narudia tena, mwanamke mjanja mwenye akili timamu, Mwenye kujiheshimu, mzuri, anayejithamini, anayejijali ni yule mwanamke ambaye anapendeza kwa ajili ya mumewe, ni yule mwanamke ambaye anavaa kimini kwa ajili ya mumewe, ni yule mwanamke ambaye anavaa nguo nzuri za kupendeza na kujipara kwa ajili ya mumewe tu, sio kwa ajili ya watu wengine. Watukufu wa Islam, mwanaume akiridhia kumuona mkewe amependeza na ananukia manukato, alafu anatoka nje kuonekana na jamii, mwanaume huyo anajengewa nyumba ndani ya moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hatua atakayopiga huyo mwanamke. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.